Kocha mkuu wa kikosi cha Simba, namzungumzia Abdelhak Benchikha, raia huyu kutokea pale nchini Morocco, amewajia juu mashabiki ambao wanamzungumzia vibaya, hasa hususan katika michezo ambayo amecheza na kuscore magoli machache. Na katika mchezo huu ambao alicheza dhidi ya Singida Big Stars, mechi ilitamatika kwa magoli 3-1, lakini mashabiki wa Simba walionyesha hali ya kutokuridhika na magoli hayo ambayo waliyapata. Pengine walitaraji kupata magoli zaidi, pengine matano, saba. Of course ilikuwa ni kitu ambacho walikuwa wanakihitaji kutoka katika mchezo huo, na hii ni kutokana na aina ya nafasi ambazo zilitengenezwa katika huo mchezo. Inasemekana nafasi ambazo zilitengenezwa zilikuwa ni takriban nafasi za wazi saba ambazo kimsingi kama kungekuwa na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wana skills kubwa za kusukuma magoli, basi hapana shaka Simba Sports Club ingeweza kuinyuka Singida Big Stars mabao hayo saba na kuibuka of course na pengine mchezaji mwenye hat-trick na kitu kingine cha ziada, lakini hali ikawa ni tofauti, wachezaji wakiwa wanakosa magoli, wakina Fredi, tumeona akina Pao Marijobe, tumeona wakina Saido Ntibazonkiza, mmoja kati ya wachezaji ambao pia wamekosa nafasi nyingi sana katika huo mchezo. Na hapa kocha mkuu wa kikosi kocha Simba Sports Club anasema kwamba katika michuano ya ligi kuu soka nchi yoyote, kinachomata si magoli, kitu pekee ambacho kinamata basi ni pointi tatu ambazo zinachukuliwa na kuwekwa kibindoni na kuendelea na safari hiyo ya kupigania taji la ligi kuu. Na hivyo basi mashabiki ambao wanazungumzia negative kuhusiana na performance na magoli ambayo Simba Sports Club ana score, anawaeleza kwamba hilo si jukumu lake yeye kuhakikisha timu inafunga magoli mengi. Yeye jukumu lake ni kuhakikisha timu inafunga magoli na kuchukua pointi tatu muhimu. Hivyo basi wawe wapole, wawe watulivu, waache pia kuwakosoa wachezaji, waache kabisa tabia ya kuwakosoa wachezaji. Wachezaji ni watu ambao wana mioyo pia, na of course wanakasirishwa pale ambapo wanakasirishwa na wanakuwa na furaha pindi ambapo wanafurahishwa. Hivyo basi mashabiki natakiwa waheshimu uwepo wa wachezaji ndani ya kikosi cha Simba, na kama wanataka kutoa maneno machafu ama kuwazomea, basi mtu pekee ambaye anapaswa kuzomewa ama kutolewa maneno machafu ni kocha mwenyewe ambaye ni Abdelhak Benchikha. Lakini kwa swala la mashabiki kuendelea kuwazungumzia vibaya wachezaji, mashabiki kuendelea kuwazungumzia vibaya of course watu wengine tofauti na kocha, basi yeye amesema kwamba wanakosea sana na wanakosea sana na wanaendelea kukosea, hivyo haipaswi kuwa hivyo. Na kimsingi utaratibu wa mchezo wa mpira wa miguu ni kuna makosa, unapokuwa unafanya makosa unaweza pia ukajirekebisha katika michezo inayofuata. Hivyo basi kimsingi wawe katika hali ya utulivu, waamini process inayofanyika na waamini project ambayo inajengwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ipo siku klabu hiyo itakuwa vizuri na watakipata kile ambacho wanakihitaji. Hivyo basi kwa sasa wawe katika hali ya utulivu, kwa maana katika swala la kufunga magoli inategemea na timu pia imejipanga vipi. Swala la kufunga magoli, Abdelhak Benchikha anasema it depends on the way team has been prepared towards a certain game and of